Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kupunguza bei ya vyakula humu nchini. Raila ameyasema haya katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika bustani ya Jevanjee katikati mwa jiji la Nairobi, alikosema iwapo bei haitashuka ndani ya siku 14 atawarai Wakenya kuandamana.
The cost of living. We have been talking about the rising cost of basic commodities like unga, electricity, diesel, petrol, paraffin, sugar, milk, among others, for far too long. We have complained about rising taxes and have lately talked about children dropping out of school for lack of fees. Withdrawal of subsidies to food and education in the middle of drought and famine was a reckless and heartless. Consequently, the subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Secondly, electoral deceit must end. Servers must be opened and audited under servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice.
Ujumbe kwa serikali ya kimabavu, serikali bandia, illegitimate government. Hatuombi, tunatoa sauti kama wananchi wa Kenya. We the people, tunasema ifanyike. Isipofanyika tutaifanya sisi wenyewe. Na tunasema we are responsible leaders. We are going to do it and we will do it peacefully. Najua wanataka kupanda wahalifu kati ya wafuasi wetu, ndivyo wananchi waogope. Sisi si wahalifu. This rally is the 11th. Hii ni rally ya 11 na tumekuwa completely peaceful. Tutaendelea kuwa peaceful, lakini ushukani kikatiba iko kwa mwananchi Mkenya. The final court is the court of public opinion. Itafanyika, wananchi lazima wapate haki yao.
Kutoka hapa, kwa sababu wale wengine walikuwa wanakitarajia ukisikia Azimio tunakutana, kutoka hapa ni kupora maduka ya wananchi, wataangukia patupu. Tutatoka hapa kwa heshima. Wangapi wanasema tutatoka hapa kwa heshima yetu?